Mungu kamtuma Yesu duniani ili aje afe. Nataka niulize Yesu sawa na maandishi. Kama kweli, maana tuliuliza maswali matatu. Ikiwa Yesu alikufa, inabidi kina mama wa Kalengera wasizae kwa nini?
Kwa uchungu, bila tabu.
Wanaume wasikule kwa nini? Hivi vilishatolewa vile.
Bingali
Pingaliki hivyo hivyo. Maana kufa kwa Yesu hakuna intere yoyote.
makeza bingali.
Ingali hapo hapo. Sasa sikieni andiko itatuelekeza kwenye mambo mazuri.
Ulisema
24 43 44.
inasema akakitoa akala mbele yao,
Ndio. Naenda 44 haraka haraka nifupishe.
kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia wakati ningali pamoja nanyi,
Yesu akawaambia, na hii andiko waliitoa wenyewe wakaonyesha kwamba Yesu alichukua kikombe akasema kunyweni damu yangu. Sasa Yesu baada ya kunywa nao kuna maneno ambayo alikuwa amewaambia. Akasemaje? Rudi.
ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Taurati ya Musa
Yesu anasema lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Taurati ya Musa
na katika manabii na Zaburi.
na katika manabii na Zaburi.
Ndipo akawafunulia akili zao,
Yesu akawafunulia akili zake. Maana hapa hawezi elewa mpaka uwe na akili.
ili wapate kuelewa maandiko.
Maana kujibu hapa inabidi tena utajibu na maandiko. Yesu anatumia hapa wapate kuelewa maandiko. Kitakachosema ni andiko, sio mdomo wa mtu. Endelea.
Akawaambia,
Akawaambia sasa kwa kuwafunulia akili yao.
ndivyo ilivyoandikwa
Yesu akasema imeandikwa katika maandiko, imeandikwa
kwamba Kristo atateswa
Imeandikwa katika Taurati ya Musa na manabii na Zaburi kwamba Kristo atateswa.
na kufufuka siku ya tatu.
Meza mate. Wakristo, haleluya. Haleluya wa Kristo.
Sikilizeni swali,
Sikiana sasa swali. Sikiana sasa swali. Sikiana sasa swali. Haya maneno Yesu anasema kwamba katika Taurati ya Musa imeandikwa kwamba Kristo atafanya nini?
atateswa
Na kufufuka siku ya ngapi?
troisième jour
Inasema imeandikwa wapi?
katika Taurati na manabii na Zaburi.
Swali. Naenda moja moja. Swali, wapi katika Taurati ya Musa imeandikwa Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu? Ndio swali yangu. Sikieni vizuri. Kristo kama ilivyosema, Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mimi nilichukua hii maiki hapa nikasema hivi, kwenye Biblia inasema kweli, tunasema inasema kweli, na kwenye inasema uongo tunakubali imesema uongo. Kwa hiyo sikiliza swali iko simple tena kwa mumada, kwa sababu hii aya mwenye alianza kuitoa ni mwalimu upande wa Kristo. Ndio inasema, wanasema kwamba Yesu alisema imeandikwa katika Taurati na Zaburi na manabii ya kwamba Kristo atakufa na atafufuka siku ya tatu. Mwalimu anasema ili andiko kuwa kweli, watupatie andiko katika Taurati ya Musa, wapi imeandikwa Kristo atakufa na atafufuka siku ya tatu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Naona kuwa kuna walimu ambao wanakuwa na utata ngambo ya maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Analomba andiko yenye inasema kwenye Yesu atakufa na nafufuka wapi? Mtorati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inatakiwa tunaendelea na bado, lakini inatakiwa ndugu zetu wajue maana ya maandiko. Andiko inaua, roho inaleta uzima. Sasa ile roho ambayo itakuletea uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mule mko kode. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi bila kukawia, acha nimwite mwalimu apate kusafisha na kujibia swali ya kitoto ambayo inaulizwa. Karibu.
Bwana Yesu nasifiwe sana. Nashukuru kwamba mnaitika kwanza kama muvitabu vya Injili alikufa. Sasa mnalomba sa mtorati na manabii na Zaburi na mtaitika. Asante sana. Lakini kabla sija nafasi witi 21 ya Jean yenye alikuwa anasoma, hii andiko ni mwiba ilikupana hii.
Kabisa.
Soma hii ilikupana hii.
Tunaenda huko mwalimu.
Soma mbio mbio.
Basi akamwambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtafia katika dhambi yenu.
Mimi naondoka. Soma mbio mbio.
Mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Ndio.
Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua? Kwa kuwa asema Mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Soma mbio mbio.
Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Aha.
Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu.
Soma.
Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadikia kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Soma. Kwa sababu msiposadiki kwamba mimi ndiye, mutakufa kwa zambi zenu. Problemu ya kukufa kwa zambi zao juu hawasadiki kama Yesu ndiye, ndio probleme.
Amena. Basi wakamwambia, ndio
Achia pale. Niseme hivi, Papa Upango Arati, kukuita mjina haiko impolitesse.
kabisa.
Meme Yesu kwa mwita mjina, unasema Muhammad mjina, na mimi ukipenda niseme kukuita mjina ambo mimi siona comprendre ae na kuheshimu Baba Tomaso pale ni babangu, ni mko wa grand frère na baheshimu. Nikikuita mjina siafanya kukosa adabu. Kukosa adabu ni maneno ya kashfa. Mmekukuita mjina usikomprendre mubaya. Sha tuko ba macheo. Unaweza niita mjinangu, natakuita mjinangu. Sasa analomba katika 24:44.
Ina shuhuda na kusema hivi, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu ambayo niliwaambia ninyi wakati nilipokuwa kwenu, ya kwamba maneno yote yatimizwe yaliyoandikwa juu yangu katika Torati ya Musa na katika manabii na katika Zaburi.
So Yesu akawaambia, ndio katika manabii angalia nabii mwanatabiri kifo ya Yesu, Isaya 53 de yake.
Inashuhudia na kusema hivi, maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu, wala hana umbo wala uzuri, na mwonapo hana uzuri hata tumtamani.
Ndio manake kama mtu ndio ule Yesu mwalisema mufilme shatu muamini wenye namuiwa huyu hana umbo wala sura hata tumtamani.
Alizarauliwa na kukataliwa na watu,
Alizarauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi.
mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao.
Soma ndio,
Alizarauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu.
twende.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Anachukua masikitiko yetu, anachukua, anajitwika huzuni zetu.
amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimzania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Aha, ndio, twende.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Alizarauliwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu na dhambi zetu.
alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya dhambi zilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi,
Ehe, na kwa kupigwa kwake sisi,
na kwa kupigwa kwake sisi, na kwa kupigwa kwake sisi
kupigwa kwake Yesu, sasa Baba Upanga, hii ni andiko ya Isaya. Wale lomba Torati, Isnani, manabii na Zaburi. Na Yesu anasema hivi, kwa nini mnaniita mwana wa Daudi? Angalau wakati Daudi aliona siku yangu akaniita Bwana. Ushakasoma ile Marko 12:35.
Ina shida ya kusema hivi, kitabu cha Marko 12:35 yake haina shida na kusema hivi.
12:35. Nasema ni acha pale minute naisha. Yesu ule mkitabu cha Isaya. Ah, soma hiyo.
Hata Yesu alipokuwa akifundisha katika hekalu, alijibu akasema, msemaje waandishi ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi?
Hiyo. Akajibu akasema, unasema wakati Kristo ni mwana wa Daudi.
Daudi akasema
Mwandishi wa Zaburi nani? Soma hiyo.
kabisa, mwalimu.
Soma.
Haina shida ya kusema, msemaje waandishi ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi? Daudi mwenyewe alisema kwa uwezo wa
Daudi mwenyewe alisema kwa uwezo wa Roho.
Mtakatifu Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kwa chini ya miguu yangu.
Ndio. Daudi ule naye mwenye aliua Yesu. Leta ingine swali.
Kabisa.
Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Nilisema shida mule muko kote. Mfano pata Saint-Esprit atakufunulia wenye liko mule. Au jua liko mule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia swali natoka. Eske jibu inarudia?
Ndio.
Wetu Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Je, mtu mwenye iko destine kuingia mbingu ndio mwenye atasikia jibu yenye natoka huko. Mwenye iko destine kwenda kuzimu hawezi sikia hivi. Hata tuendelee mpaka kesho, hata sikie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kazi tunapoifanya ni kwa faida ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunabakiana huku, kunabakia 2 minutes ya reaction, tusikie mwalimu atasema eske anajibiwa ama ajibiwa, lakini sio tunajua jibu ilitoka.
Naam, mimi sikikamata mikro nitafuta kurudisha tu hayo. Majira kwanza yako mbaya. Mimi nasema hivi, sikiliza, majira yako mabaya, tukienda mwa habari ya reaction tutarisikia kulowania na tunakosa transport. Iko wazi. Jana tulifanya reaction juu kulikuwa time ilikuwa ya mzuri. Inshallah. Ita mwalimu dakika 3 aulize swali.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana mada ilienda polepole nikenda mzuri. Jana kesho ilitoka. Bakajibiwa. Ikalomba tena mwalimu atoshe 2 minutes aseme kama alijibiliwa. Huko nako huko tena 2 minutes kusudi waseme kama wanajibiliwa ama hapana.
Muda uruhusu ndugu yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaendelea kama vile majira yanavyosema, tunaendelea basi, acha tunafika muda mzuri ambao tutauliza swali, lakini wenye wiko na akili wafungule mzuri wasikie uombe yenye tatoka huko, eske tajibiliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu mwalimu kutosha swali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ninashukuru Mungu kwa hivi mihadhara inaendelea, kwa kuwa tuliivumilia sana tukatumia upole kusudi ndugu zetu Waislamu waendelee kukupa, lakini tungelikuwa na asiye wa vuguvugu kama mihadhara iendelee. Bwana Yesu asaidie sana, na tunaendelea kuvumilia mpaka sasa.
Amen.
Kwa hiyo swali langu nalijenga katika andiko tatu. Ya kwanza katika andiko ya Isaya. Kamata hiyo Isaya ambayo tunamaliza soma.
Unashinda na kusema hivi, maana alikuwa mbele 53 de kitabu cha Isaya.
Sema haya Bwana. Sema haya. Vile ndio wanasoma.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu.
Shuka mbio sana. Shuka mbio sana.
Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani.
Ndio sana juu ya dakika.
Alizarauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu mficha nyuso yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alizarauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu.
Shuka mbio.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni yetu.
amejitwika huzuni yetu. Lakini tulimzania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu.
Ndio. Changamuka mbio. Ndio. Ndio. Malizia. Ndio.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupiga kwake tumepona.
Shuka mbio nijenge swali. Na kwa kupigwa kwake. Simama pale, kitabu ya Warumi 5.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, ndio.
na dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Malizia.
Tunaruka 17. Kwa maana ikiwa kukosa mtu mmoja mauti ilikataliwa kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo.
Yaani kamata Qur'ani kusudi nimalizie tujenge swali.
Qurani 5:32
Sikia swali langu vizuri.
Inasema hivi kitabu cha Qurani: kwa sababu ya hayo tunawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuuawa mtu au bila kufanya fisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote.
Changamka tujenge swali. Ndio. Make mwanaua mtu anakuwa sasa mwanaua batu yote kama aliua kwa kutokufanya kosa. Malizia.
Unashinda na kusema na mwenye
Na mwenye
kumwacha mtu hai kumsaidia kuishi ni kama amewaacha hai watu wote.
Make na mwenye anaacha mtu mwenye anaacha batu yote. Swali yangu sasa naijenga hapa. Yesu kwa kupigwa kwake sisi sote tumefanya nini? Tumeokoka. Qur'ani nayo inasema mwenye ataokoa mtu anaokoa batu yote, na mwenye ataua mtu anaua batu Aniletee haya yenye napinga kama hii haya ya Qur'ani ni ya uongo, mtu hawezi kuokoa watu wote kwa sababu ya tendo njema.
Yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaongeza kitu tu, tusivuruge, tupate kusikia jibu itakuwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tusikule muda, kamata.
Waislamu takbir. Niliwaambia kama leo CJ iko nguvu sana. Habari ya kupigwa sio kuuawa. Anasema alipigwa kwa ajili ya kwanza ule Mungu anazungumzia katika ile aya ya Isaya, kwanza sio Yesu. Jambo la kwanza. Kwa sababu tangu walianza soma andiko mwanzo mpaka mwisho, neno mlisikia jina Yesu?
Hapana.
Hakuna, hakukuwa jina Yesu, jambo la kwanza. Jambo la pili, andiko na shuka inamaliza inasema kwamba alipigwa njo, hapana alikufa. Na sije iko kukufa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dhambi.
Hapana.
Kama nilikuwa naanza na mtu akanipatia 1000 francs, juu wa kufasiria. Alipigwa, hapana kukufa. Na nani ule alipigwa upanga wa radi karibu? Na ule mwenye alipigwa kule wakati wa Isaya ni nani? Jambo la kwanza. Jambo la pili, alipigwa wakati wa nabii Isaya ni nani? Eske ni Yesu au sio Yesu? Jambo la kwanza. Jambo la pili, hapa tuko habari ya dhambi za Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za watu wote.
Mwalimu, zamani kidogo alitoa hii aya kujibu swali la mwalimu Panga wa Radi. Mwalimu aliuliza wapi katika Taurati Yesu ameteswa na atafufuka baada ya 3 jours.
Kwa maana sipendi komante pale. Kwa hivyo
Yake na kuisaya akatoa aya yenye haisemi kuteswa na kupigwa baada ya 3 jours. Kisha watu wanasema kwamba amejibu.
meza mate baba, meza mate, meza mate.
Kwa akili gani?
Kwa sababu mwenyewe na masikio ya kusikia. Niliona dada anashimama pale, anaenda anamtunza mwalimu. Kwa sababu swali ilikuwa hivi, Kristo atasikiliza, hapana kupigwa fimbo nani? Kristo atakufa na siku tatu atafufuka katika Taurati.
Ndio mtawarati.
Lakini tukatafuta bakatupatia andiko Muisaya ambayo haikuzungumzia hata kukufa, imezungumzia kupigwa.
Sinjo.
Unasikia sasa?
Kisha watu wanashangilia.
Na kisha watu wanashangilia kwa sababu hao watu wa mingi hapa ni wanani? Ni Wakristo. Tukue na taa ya reflection, upanga wa dakika 5. Ni hatari sana.
Hatari sana.
Karibu.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nadhani muulizaji swali hakujua alichokiuliza. Maana aya aliyoitoa ya Qur'ani haisemi habari ya kusamehewa dhambi, lakini habari ya kuchunga mipaka ya watu kutokufanyiana mabaya. Sasa inadhani kwamba alikuwa amepiga fiasco. Sio kwa nataka kuulizia.
Na amekosa swali.
Amekosa swali, maana ameponda muda wake bure sana.
Basi pale kuna swali.
Hakuna kesho ameuliza. Nataka nimsaidie ni hivi. Kwanza aliyekuja kujibu swali langu, maana Shamsi hatuachage kitu. Swali nimeuliza hivi. Yesu anasema haya ndio maneno yangu niliwaambia nilipokuwa ningali pamoja na yaliyoandikwa katika Taurati ya Musa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu.
Ndio. Voila.
Haya maneno Yesu ameyatrase. Ukisikia neno kwamba inakuwa remplacer na deux points. Mwenye kujua norme ya phrase kila kwa compose. Hii mikono inaenda fujo sana. Sasa ngoja niwasogelee vizuri. Sasa ili Yesu alisema kwamba Kristo atateswa, lazima ingeonekana kule ndani ya Taurati, tungesema kwamba pasta alikuwa mkweli, lakini kama alishindwa kutoa hiyo, nataka nitoe siri. Nitoe siri.
Toa mwalimu.
Nitoe siri. Hii ni lala salama. Kwa nini mapasta wameshindwa kutetea mada hiyo? Wakorintho wa kwanza 15 15 19.
Kwanza 15.
Sikiani siri hapa sasa. Na ndio majibu kwa ndugu yetu. Alafu niwaambie kwamba aliyedharauliwa ni nani? Wakorintho wa kwanza 15. Eti mapira amekwisha baraka. Muone krono kwanza. Muone krono. Siko kule nyuma mapira ziko kushaje kule. Muone krono.